Tunaishi nyakati za hatari, dunia imefunikwa na giza, maisha yamejaa taabu, hakuna faraja wala tumaini. Je, wasumbuka maishani mwako? Je, wataka kupata tumaini, furaha na amani ya kweli? Kamwe hutaweza pata duniani. Lipo tumaini litokalo juu, tumaini lililo la baraka, liletwalo kwako na Mwokozi Yesu. Pokee, utapata uzima milele. Lipo tumaini litokalo juu, tumaini lililo la baraka, liletwalo kwako na Mwokozi Yesu. Pokee, utapata uzima milele.
Nimeangalia na tazama, maisha haya ni kiraka tu, tena kilichoshonwa juu ya kiraka cha zamani. Wengi walitamani na iwepo ndoa, basi walau kuionja furaha ya mbingu na upendo wa dhati. Uliza mahakamani wakuambie walivyochoka kufuta machozi ya walionaswa katika ndoano. Basi hakuna urahisi wala unafuu, hata pale unapomiliki vyenye kukupa unafuu, navyo vinageuka kuwa kichomi kwako unayevimiliki. Inasikitisha zaidi pale juhudi zako katika wingi wa miaka ya kuwekeza maarifa, halafu unaambulia huzuni. Hivi ni wapi itakuwa thamani yako, uwezo wako, mali zako kwa mpendwa wako anayepambana kati ya mauti na uzima? Naisubiri siku iliyokuu, majibu yatakapotawala kwa maswali yote. Naingoja na naingoja hata sasa, huku nikikiri kuwa tumaini langu pekee liko kwake.
Nipende kuwashukuru sana wasikilizaji, watazamaji ambao kwa mara ya kwanza mmejaliwa kupata fursa muhimu sana katika wasaa huu kutazama na kusikiliza mahubiri haya ya Tumaini Litokalo Juu. Bwana awabariki sana. Imani yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu atakuongoza kufuatilia kwa makini hatua kwa hatua bila kukosa siku zote. Hatimaye kadri unavyosonga mbele, Bwana atakusaidia kuwa na tumaini litokalo juu katika moyo wako na utatulia katika tumaini hilo. Kuna wakati katika maisha haya mahangaiko makubwa yanatokea na unatafuta majibu ya mashaka yako na upate. Labda ni ndoa, kama mwalimu wetu anavyoendelea hapa, inakuchemsha kiwango ambacho unataka utoke, lakini haiwezekani. Unatafuta tumaini kwa njia mbalimbali. Yako matumaini watu wanayatafuta, Nataka amweke mme wake kwenye kiganja. Huyu anatafuta tumaini fulani, lakini kwa njia isiyokuwa sahihi. Katika biashara yako, ajira yako, kazi yako, yako mashaka yanayoonyesha ya kwamba ungependa kukutana na tumaini litokalo juu mbinguni. Leo kwa mara ya kwanza katika mikutano hii tunakwenda kufunua tumaini hili na chimbuko lake, ili watu wa Mungu popote walipo, kuanzia hapa Hedaru, Same, Kilimanjaro, Tanzania, na kuvuka katika mipaka ya Tanzania, katika mabara mengine, hata Amerika na Ulaya. Katika mikutano hii tunakwenda kulifunua chimbuko la tumaini na kuliweka mahali pake, ili sasa tuanze kutembea katika njia sahihi. Historia ya Biblia inaonyesha wazi wazi ya kwamba yako majira katika visa vya Biblia yanayoonyesha ya kwamba kuna wakati matumaini yalikosa. Mathalan, kisa kimesimuliwa cha mfalme mmoja. Mfalme huyu aliishi Babeli ya zamani, Iraki ya leo, Bagdadi. Mfalme huyu alitawala dunia nzima kwa wakati wake, dola kubwa iliyotawala dunia nzima. Lakini pamoja na kutawala dola, tumaini lake siku moja lilitiwa mashaka na yule aliyechimbuko la tumaini. Usiku mmoja akiwa amelala akaota ndoto, na alipoamka katika usingizi akataka akumbuke ile ndoto, lakini ndoto nayo imeondoka. Akawaita wale ambao kwa muda mrefu aliwategemea. Na Biblia inasema, ukisoma katika Danieli sura ya 2, anasema na fungu la 2 na 27, anasema akaita wenye hekima, waganga, wachawi, wasihiri, Wakalidayo na wanajimu wanaosoma nyota. Na hawa huwa tunawaendea mara kwa mara tumaini linapoyumbishwa. Namuona mtu usiku uliyemwamini sana akiwa katika mwendo usio wa kawaida katika harakati za kutafuta tumaini. Na wakati mwingine katika kutafuta tumaini hilo anapata masharti magumu ambayo yanamletea aibu, lakini kwa kuwa anatafuta tumaini ananyenyekea. Weza kaambiwa saa 10 za usiku usiwe na nguo, nenda makaburini, kuna tumaini. Kama una kichwa kizuri, endelea na mikutano hii. Maana mfalme huyo akaita wenye hekima, akaita waganga, akaita wachawi, akaita wasihiri na wanajamii Wakalidayo, na akaita wanajimu wanaosoma nyota, wanaokuambia lete kiganja. Hawa nao akawaita, alafu akawaambia maneno magumu. Akasema neno lenyewe, yani ndoto yenyewe nimeisahau. Sasa nataka mnikumbushe nilichoota, alafu mniambie na tafsiri yake. Katika hili Mungu anabaki kuwa shujaa katika pambano hili, kwa sababu ulete ndoto niliyoota usiku na ukipatia, bila shaka na tafsiri yake itakuwa sahihi. Biblia inasema akupatikana mtu, wote hawa makundi yao, wote hawa hawakupatikana mtu hata mmoja, wote hawa Wote hawa waganga wakashindwa, wachawi ndio kabisa, wasoma nyota hawa wanasema jambo hili ni gumu, tuambie mfalme ile ndoto. Anasema limeniondoka neno, niambie ni ndoto. Alafu sasa sikiliza, msiponiambia nitaondoa uhai wenu na jamaa zenu. Lazima kutafuta tumaini. Ndipo mkuu wa maaskari, kama maandiko yanavyosema, akaanza kutekeleza amri ya mfalme ya kuwaua hawa wote, kuwaua. Lakini anapoanza kuwaua anakwenda kwa Danieli ambaye halikuwa kuitwa, maana ni mtumwa katika nchi hii. Na Daniel anamuuliza kwamba kuna shida gani? Mbona amri ya mfalme ni kali? Anasema mfalme amesema, asema subiri kidogo, tupe siku chache, tutakwenda mimi na wenzangu, tutamuuliza yule mkuu wa tumaini. Haleluya. Na atatujibu, tutakuletea majibu. Mwambie mfalme atulie kidogo. Danieli anawaita watu, anawaita marafiki zake Shadraka, Meshaka, Abednego na Danieli, wanamuomba Mungu wa mbinguni. Na baada ya siku kadhaa Danieli anamwambia Arioko, sasa nipeleke kwa mfalme niingie ndani na nitamueleza ile tafsiri yake. Kinachonifurahisha, anapoanza kusema tafsiri, anaanza kuonyesha ambako hakuna tumaini. Kusoma fungu la 27 Danieli 2, anasema na ile siri aliyouliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi hawawezi, wala waganga hawawezi, wala wasoma nyota manajimu hawawezi. Ili furushi ambalo tunalikimbilia mara kwa mara, tumaini linapopungua, Daniel anasema, neno la Mungu linasema hao hawawezi. Kama ni mama unakwenda kwa mganga wa kienyeji na akakutazama akaona ulivyo unamfaa, atakuletea ya kuleta ili akuvune na tumaini lisiwepo. Kama ni tajiri na anaona una mali, mganga atazila zote, kwa kuwa kwa asili hakuna tumaini huko. Kwa hiyo Daniel anamwambia ile siri aliyouliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia, wala waganga wala wanajimu wala wachawi hawawezi. Lakini yuko Mungu mbinguni. Haleluya! Yuko Mungu mbinguni afunuae siri. Mfalme anaambiwa siri yako ataifunua aliyekufunulia, aliyekuletea ndoto. Yuko Mungu mbinguni. Yuko Mungu mbinguni anayefunua siri. Na mfalme huyu kwa nyakati tofauti anashuhudia ukuu wa Mungu katika maisha yake, na anapomaliza kushuhudia anatangaza rasmi. Kusoma Danieli 4 fungu la kwanza, anatangaza rasmi, anasema Mfalme Nebukadneza, kwa watu wa kabila zote, wa taifa zote, wa lugha zote, wanaokaa katika dunia yote, amani na iongezeke. Mfalme Anataka tangazo hili lifike kwa watu wa kabila zote, watu wa mataifa yote, watu wa lugha zote, watu wa dunia yote, kwa sababu alikuwa anatawala dunia nzima ya wakati wake. Tangazo hili, na ni nini anachotangaza? Katika fungu la pili anasema, mimi nimeona ni vyema kutangaza habari za ishara na maajabu aliyonitendea Mungu aliye juu sana. Anasema mimi nimeona vyema kutangaza. Na ndio maana mkutano huu tunatangaza. Anasema ishara zake ni kubwa kama nini, maajabu yake yana uwezo kama nini, ufalme wake ni ufalme wa milele, mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Mfalme huyu anataja mambo manne makubwa aliyojifunza kwa Mungu. Anasema ishara zake ni kubwa kama nini, huwezi ukazipima. Akija kwenye maji anasema gawanyika, na maji yanasikia. Na siku nyingine akija yanasema tugawanyika, anasema leo hapana, ninataka kutembea juu yako. Na afanye miujiza ya kijinga, badilisha mawe haya yawe mikate. Miujiza ya kijinga kama hiyo afanye. Maana akibadilisha mawe kuwa mikate, hata hapa tulipo ni mawe na dunia nzima ni mawe. Kwa hiyo dunia nzima itakuwa chakula, nani atakula? Kwa hiyo miujiza ya kijinga hafanyi. Haleluya. Anasema maajabu yake yana uweza kama nini, ufalme wake ni wa milele, mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Huyo ni mfalme ambaye ametembea na Mungu, akapigwa, akanyoshwa, alafu baadaye anatamka kwa ujasiri. Na huyu anayetangazwa ndiye mkuu wa tumaini litokalo juu. Popote ulipopunga mkono, punga mkono kokote uliko. Ninawaona kule Mwanza, kule Buzuruga, punga mkono, kwa sababu huyo ndiye mkuu wa tumaini litokalo juu, ambaye maajabu yake hayana kifani, miujiza yake hailinganishwi, ufalme wake milele na enzi yake kizazi hata kizazi. Sema bila shaka, ukimpuuza huyu sasa, utakuwa umeanza changamoto na anguko la mambo yako.
Ili kupata habari kutoka Hatimae Channel, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Lakini pia usisahau kutufuatilia katika Instagram hatimae_channel, Twitter ni Hatimae Channel, Facebook Hatimae Channel, YouTube channel Hatimae Channel. Mungu akubariki, mshirikishe na mwenzio.
Hatimae Channel.